Tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa uwanja wa KMC Complex na mimi niko na Mchome. Heri na ndugu yangu.
Bana, mimi niko vizuri alhamdulillah. Nashukuru nimekuja mgonjwa, nimerudi mzima.
Umekuja mgonjwa?
Nimerudi mzima.
Kwanza mimi nakuombea jambo moja tu. Na hapa bosi anasikia. Siku ya uzinduzi wa ofisi Mchome na kualika studio.
Bana,
unakuwa wewe Mzee Saidi nashika kipaza, alafu pale nikiwa na mjomba wangu Fikiri.
Baba,
hicho kipindi niambie kinakuwa. Alafu niongeze na dosa nini?
Muongeze dosa bana, itakuwa tamu zaidi. Mimi nawaahidi nitakuwepo.
Utakuwepo?
Inshallah.
Basi zimeisha hizo mwanangu. Niambie umeiona Yanga Afrika?
Kwanza Yanga wapunguze sifa.
Yanga Afrika?
Wapunguze sifa. Yanga watambue wako ligi ya NBC. Watambue wako ligi ya NBC. Unajua huyu JKT aliyefungwa leo goli 4. Simba tukipewa hata mechi 5 hatumuwezi. Umeelewa vizuri? Simba leo tukipewa mechi 5 hatumuwezi kwa sababu ni miongoni mwa timu yenye safu bora ya ushambuliaji.
Picha hiyo
Ukitaja timu zenye safu bora ya ushambuliaji Tanzania, ya kwanza da Yanga Afrika. Yaani huyo quality yake imejitenga. Ya pili Singida Black Stars, Singida. Ya tatu JKT. Ya nne Azam. Ya tano TRA, ya sita Simba. Kaka,
na kwenye safu ya ushambuliaji wasikufikirie vibaya.
Na hata kwenye rank za msimu ujao, wa kwanza atakuwa Yanga, wa pili Singida, wa tatu umeelewa atakuwa JKT, wa nne Azam, wa tano TRA, wa sita Simba. Save maneno yangu blaza.
Ya sita?
Simba ameshatoka level ya ushabiki. Mimi naujua mpira. Mpira ukiacha mapenzi utauzungumza. Na light kama mashabiki wa Simba tungeacha ushabiki na njaa, leo hii Simba yetu ingekuwa Dumbi asingekuwepo, Kaleso Malago asingekuwepo, Jabari pale asingekuwepo. Tungekuwa tuna wachezaji ambao wakisimama hivi mabeki wanatetemeka.
Bwana, mimi leo nimemuona Shishaman Peter Shalulile. Wewe umemuona?
Shalulile ana goli 5. Ameshafunga kutoka kwenye mguu wake Tangu ligi imeanza goli 5.
tangu ligi imeanza.
Katika zile goli 5, 3 zimekataliwa, 2 zimekubaliwa. Umeelewa vizuri? Katika zile goli 5, 3 zimekataliwa, 2 zimepita. Naweza nikasema Tanzania tuna bahati ya kupata mshambuliaji kama Shalulile.
Tanzania
tuna bahati kwa sababu sio kwa sababu yuko Yanga ndio tumkosoe hata akifanya vizuri. Unakuwa ni ushamba. Shalulile kucheza ligi ya NBC ni financial muscles walionyesha Yanga. Inaitwa financial muscles. Lazima utunishe misuli. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao vilabu vyote Afrika vilikuwa vinamtamani kuwa naye. Lakini Yanga ametuna, amemchukua. Shalulile hata kama afungi, furaha yake ni kuona Yanga amepata alama 3.
Ndio.
Unajua kuna raha kucheza timu yenye kushinda. Ushaelewa vizuri. Leo hii tunaukosea mpira heshima. Tunasema Shalulile ni Dumbi aliyechangamka.
Shalulile?
Eti Dumbi aliyechangamka. Ukimsikia shabiki wa Simba anaongea maneno kama hayo, katisha interview. Bila VS Shalulile ana goli 5 saizi.
Ni kweli hilo. Wamecheza bila FVS. Mwamuzi hajapata kabisa kwa.
Yaani unaenda kuangalia nini? Yanga nisikilize nikwambie, Yanga ndio timu ambayo inashinda, mpinzani halalamiki. Haya, unalalamikia goli la ngapi? Wewe sema.
Kwani kuna watu wanaenda.
Simba ikicheza, kocha analalamika, msemaji wa timu pinzani analalamika, benchi la ufundi linalalamika, mashabiki wa Yanga wanalalamika, mashabiki wa Simba tunalalamika, na Simba imeshinda. Baba, acha masiala bwana.
Kuna mengi ya kujifunza kwa Yanga Africans.
Yaani Yanga ili tuweze kucheza hivi, tukubali injinia ni kiongozi wa vilabu barani Afrika, alafu injinia aje atatue migogoro Simba, ndio Simba itanyoka hivi.
Lakini si wamesema ile timu ikirudi Dar es Salaam hapa tayari akabidhiwe mwenyekiti.
Ngoja nikwambie kitu kimoja cha msingi. Sawa. Mangungu mimi ninavyomuona hawezi kuiongoza Simba. Kwa mimi mtazamo wangu Mchome. Mangungu hawezi kuiongoza Simba. Hawezi.
Mangungu?
Ngoja nikwambie, injinia timu ikienda Arusha yupo. Mangungu unamuona?
Hayupo.
Timu imeenda juzi Bukoba. Mangungu umemuona?
Sintofahamu na
Sintofahamu wewe, timu si ya kwako unamsusia nani? Wewe kimaiki ni cha kwako, ajira yako unamsusia nani? Unasusa koje watu? Wewe Simba si ya kwako Mangungu. Nenda huku magoli huku wewe. Aya. Kwa mlaga mechi unaona Arafati, Engineer, Alex Ngai, waonagi?
Wamekaa utatu.
Waonagi wote wale? Hadi Anthony Mavunde GSM waonagi? Sasa nyacheni.
Tuna mengi ya kuzungumza, tunaogopa Central.
Umemuona mwindi?
Ongea. Yaani Simba sasa hivi nakwambia ongea, tuko live. Central. Na sio kuchukuliwa maelezo. Unawekwa. Na ukiwekwa simu upati, account inapotea. Kwa hiyo tuna mengi tunayamezea, lakini all in all, mimi Mchome Mapovu, Mangungu hawezi kuongoza Simba.
Mbona tuzungumzie ubora wa Young Africans. Mechi tatu anarejea kileleni mwa ligi kuu Tanzania.
Yaani blaza, ukizungumzia Yanga utaenda kuwapongeza viongozi, na ndio hapo tunaonekana sisi mashabiki ni machaa. Ukizungumzia Yanga utaenda kuwapongeza, huwezi kuzungumzia performance ya Yanga ukamwacha engineer, ukamwacha Ally Kamwe, ukamwacha GSM, ukaacha kina Alex Ngai na wajumbe wengine kina Arafati, na hapo ndio unaonekana yule chawa. Kwa Yanga tuiache blaza, wewe lazima nizungumzie, zungumzie vingine.
Mi kuna jambo nimeliona kwa kocha Manqoba. Wakati akifanya mabadiliko alikuwa akiwaambia wachezaji waendelee kukimbia uwanjani, ni mradi.
Nisikilize. Yule Manqoba mpiga miti. Manqoba mpiga miti. Yule kocha anatafuta sifa. Yule kocha ni mgeni. Anaichambua JKT kama timu ya South Africa. Timu inayocheza naye anaichambua kama timu ya South Africa. Brother, sio level za kawaida zile. Sio level za kawaida. Yaani ni kocha mwenye IQ kubwa. Na alishawaambia kwa Yanga hii mkisubiria makosa mtasubiri sana. Kwa Yanga hii wakisubiria makosa watasubiri sana. Mimi naomba bodi ya ligi kama utanisikiliza waongeze dakika 90 ndogo. Haki ya Mungu. Kwa burudani. Yaani mpira unaisha watu bado wanautamani. Hiyo tabia 20 kaka. Watu waendelee kuburudika. Magoli yana mechi ya Yanga Simba kupewa 120 ulimi huu hapa.
Mechi za Yanga au zote za
Dakika 120 ulimi unatotoka. Yanga hii hapa ana viungo moja watengenezaga triangle pale. Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Mudathiri anasimama pale juu. Basi hata mbwa haipenyi.
Yanga Afrika bila kadi nyekundu.
Inawezekana, why not?
Simba bila kadi nyekundu.
Haiwezekani. Na refa analazimishwa. Refa anambia, "Oh, nenda kule. Nenda nyekundu ile." Refa ashabeza filimbi. Kuna faulo moja ile ya kadi nyekundu imetokea mechi ya Singida. Refa ashaelekeza faulo elekee Singida huko huko. Sielekee Simba. Bila VS na ile movement Singida chupu chupu afungwe. Ile movement ile kadi nyekundu. Refa anarudishwa kule, anakuja kuongea na kina Matola kwa unyonge. Wewe unaongea kwa unyonge kivipi? Wewe toka pale bana, amecheza faulo umeme. So wachezaji wanavimba kwamba wenyewe wana hakika. Wachezaji wa Simba wana hakika refa. Kwa hiyo hawezi kufanya lolote, ndio maana wanakanyagana hivi. Lakini kuna VS, bila VS hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja angepewa kadi nyekundu.
Bwana, mimi nimalize na hili kwa upande wangu. Kitendo cha Simba Sports Club kuondoka kwenye uwanja wa Uhuru na kuja moja kwa moja kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Tumempa Yanga ubingwa kwa mikono yetu. Kwa mikono yetu hii Yanga bingwa. Mzunguko wa kwanza. Pale JKT Yanga bingwa mzunguko wa kwanza blaza. Kiwanja kile. We ngoja. Wewe tajiri anapiga tajiri. Tajiri. Niko na dakika moja, dakika moja.
Maliza.
Kaka, kitendo cha Simba kuchagua ule uwanja wa JKT kwanza ni kiwanja kikubwa. Wachezaji inabidi wawe wako fiti kimazoezi, wawe na pumzi. Kwa hiyo kitendo cha kuchagua ule uwanja kama tumeamua kuwapa Yanga ubingwa.
Shukrani sana.
Pamoja.
Chapesa.